Shawishi ninywe nikalewa nikazima. Sasa ona hadi watoto wananikosea heshima.
Mwana Has Billion, miongoni mwa stori kubwa ambazo ninazo this time around, ukiachana zile stories zingine ambazo huenda umepata nafasi ya kuweza kuzisikiliza, ni story ambayo Harmonize ametangaza rasmi kwenda kuachia album nyingine tena, yani album mpya mara baada ya High School inaenda kuachiwa very soon, na niko tayari kukujuza mwezi, tarehe, lini, nyimbo ngapi sometimes ambazo maybe tunaweza tuka expect, lakini pia ni nani na nani ambao pia wanakadiriwa ama wanatabiriwa kuweza kukaa kwenye hiyo album mpya. Mimi niko tayari pia kuweza kujuza vyote hivyo, lakini kabla sijafanya hivyo, ikiwa ni mara yako ya kwanza umepata airtime ya kuweza kututembelea hapa HBTV na bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba niupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion Harmonize ametangaza ujio wa album nyingine tena. Itakuwa ni album ya tatu mara baada ya album ya High School kuweza kukamilika na kutoka, lakini pia mara baada ya Afro East, moja kati ya album ambazo ilishawahi kufanya vizuri pia kuweza kutoka na kufanya vizuri. By the way, tukizungumzia album ya kwanza, nadhani ni moja kati ya album pia ambazo ziliandika historia kwa upande wa Harmonize, na tukija pia kuzungumzia album ya pili, ni moja kati ya album pia ambazo zimempeleka Harmonize kwenye level nyingine vile vile. Lakini album ya tatu ambayo imetangazwa rasmi, imetangazwa kuachiwa ifikapo mnamo tarehe 20 mwezi Mei. Sasa ni balaa, leo ni tarehe 2, tarehe 20 bado siku 18 ambazo ni sawa na wiki 2 na siku 4. Harmonize anaenda kuachia hiyo albamu mpya kwa mjibu wa kile ambacho amekitangaza kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Lakini pia Harmonize hakuishia hapo, alizungumzia baadhi ya ngoma ambazo tayari zinategemewa kutoka, akazungumzia pia baadhi ya korabo ambazo zinategemewa kutoka, lakini watu wengi sana wameweza kumpa tension kubwa kwenye hili la kuachia album mwezi wa 5. Kwa hiyo tegemea kwamba kuna album ambayo inakuja, na of course pia akafanya exclusive interview juu ya baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavipitia, changamoto kadhaa ambazo zimejitokeza. Mimi kazi yangu ni kuwa nahakikisha kwamba nakuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Of course, wacha nikuache na hii pia exclusive.
Kwanza zimwendee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla kutufanikisha leo. Mimi nimekuwa miongoni mwa Watanzania ambao tumeingia kwenye historia ya nchi toka imepata uhuru mpaka leo. Hata leo nikianguka nitakuwa tayari nimeingia kwenye historia ya uzinduzi wa Royal Tour. Basi kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha mama yetu Samia Suluhu Hassan, nilikuwepo katika historia hiyo. Lakini la pili, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru mke wangu mpendwa kwa kunivumilia na kunipa upambanaji na ubunifu na kunivesha hivi unavyoniona, ni juhudi zake yeye toka nimeingia Arusha, vitu tunavyovifanya. Shukrani sana mke wangu Alice the Cute. Najua unapitia mengi, lakini bado sisi, mimi na wewe tuna focus kwa sababu tunajua tuna malengo gani. Kikubwa nichukue nafasi pia kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ameenda kuonyesha nia, amefungua dunia, amekwenda kuonyesha ulimwengu Tanzania tuna kitu gani. Na hii ndio maana halisi ya mama. Unapoongozwa na mama, mama anamkumbuka mtoto kwanza. Sisi watoto wake ameenda kutufungulia, ameenda kutuonyesha njia. Kilichobaki ni sisi kutafuna na kumeza. Yeye ameshatuletea chakula, tutafune na kumeza. Tumeangalia uzinduzi wa movie pale, wote tumekuwa mashahidi, tumeona namna gani movie kwanza ilivyotengenezwa, umaridadi wake, lakini ukiacha umaridadi wake, uandaaji wake ni wa hali ya juu, umekidhi vigezo vyote vya kusema hii ni filamu sasa ambayo inatakiwa kutazamwa ulimwenguni. Lakini zuri zaidi, nimekuja kweli, mama alisema pale vipo vivutio ambayo kuna Watanzania wengine hawajaviona. Mimi kweli sijawahi Yale meno ya tembo yalivyokuwa ya wingi wake ule, nimeshtushwa sana kweli. Hii nitumie nafasi hii kuambia wale majangili wote nitadili nao manyo wale. Na hii nimwambie tu, nimeshaamua kuvaa viatu hivyo. Majangili wanaua tembo, wanachukua meno ya tembo kwenda kuyafanyia biashara, mimi nitadili nao manyo wale. Mkoa kwa mkoa, msitu kwa msitu nitaingia na nitaomba serikali niunge mkono. Lakini zuri zaidi nimshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumemsikia amesema ametenga siku 8. Wapo walikuwa na kebei siku 8 kwenye mitandao ya kijamii, wapo walikuwa wanambeza, lakini siku 8 zinakwenda kufungulia dunia. Anakuambia hadi sasa hivi wawekezaji waliowekeza Tanzania thamani ya trilioni 11 na ushee, lakini ajira zinazoenda kutangazwa ni zaidi ya 300,000. Mbali na hapo, anakuambia kabisa watu wanaokuja katika sekta ya utalii tuwe mkao wa kula. Hii ni ishara tosha kuwa Tanzania inakwenda kufunguka kwenye swala la utalii. Na niwaambie mataifa yote yaliyoendelea, utalii ndio ilikuwa kitovu cha uchumi. Naangalia Ulaya yote mataifa yao yameendelea ni kwa sababu tu ya utalii imekuwa kitovu cha mapato ya taifa lao.
Lakini Mwijaku, tumeona wasanii wa muziki hawakuwepo hapa, hata Harmonize hakuwepo.
Mimi nikwambie tu hili jambo ni la Watanzania wote. Tumesikia mama anakuambia tumeanza Arusha, tutakwenda Zanzibar, tutakwenda Dar es Salaam. Hatuwezi kulindikana wote sehemu moja. Hatuwezi kuja wote sehemu moja. Niwaambie tu keki ya taifa kila mtu anakula upande wake. Leo Bongo Movie tumekula upande huu, kesho wenzetu Bongo Flava watakula upande huu. Yaani keki ya taifa raha yake unakula kwa kujinafasi. Kwa mimi nina imani hakuna msanii asiyeona fursa hapa. Umesikia kwenye ile movie kuna sound zimetumika mle. Kuna melody zimetumika. Melody zimetumika na watu gani? Ni Watanzania, ni wa Bongo Flava. Ukiacha hapo, lakini kuna graphic, watu wa graphic watapata opportunity. Bongo Movie mbona tumepata opportunity. Kwa hiyo ni Watanzania wote tunakwenda kufaidika kwa hili lililofanyika. Usiwe na wasiwasi wala shaka. Tusitie doa kwenye Royal Tour. Tumalizane hili, nitakuja kukwambia siri na wanakutana saa ngapi.
Okay, sawa. Diamond alikuwa bungeni juzi. Una lolote la kumwambia?
Sikujua kwa sababu dunia nzima, Tanzania nzima ipo kwenye Royal Tour. Kwa hiyo vitu vinavyofanyika mimi sivielewi.
Kwa hiyo hujamuona Nasibu. Karudi Marekani.
Karudi kimya kimya, sisi dunia nzima na Watanzania tupo kwenye Royal Tour. Si yani sidhani kama wewe unatumia ukurasa wako kuposti vitu visivyoeleweka. Kama unataka kufutulisha nenda kawafutulisha na uhitaji, usiende kufutulisha kwenye watu ambao hawana uhitaji. Hiyo ndio chukua kutoka kwako.
Lakini kwa wasanii wa
Mama kajitoa kwa ajili yao, mama kaanza kuwatangaza wasanii wa filamu Tanzania, na kikubwa zaidi toka Royal Tour imeanza, nyie wote ni mashahidi, toka Royal Tour imeanza wasanii wa filamu wameanza kuongeleka midomoni mwa Watanzania. Kwa namna moja ama nyingine tulikuwa tunaongeleka kwenye tamthilia Jua Kali na Uba, lakini sio filamu kama Watanzania walizozizoea. Kwa hiyo sasa hivi mama, na kuanzia leo umeona mama alivyopiga mwingi, na sisi ndo toka industry ya sanaa imeanza, sisi ndo wasanii wa kwanza Tanzania tumeandika history kwa kumpa mama tuzo. Toka history imeanza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Hii inaonyesha ni jinsi gani. Nataka niwatolee mfano kidogo.
HBTV, HBTV.
Miaka ya nyuma rais alikuwa Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi alikuwa anapenda taarabu. Taarabu iliinuka miaka hiyo ya nyuma. Taarabu iliinuka sana kwa kuwa Mzee Mwinyi alikuwa anapenda nini? Taarabu. Akaja Mzee Mkapa.